Bismillahirrahmanirrahim. Karibu katika uwanja huu wa Idi. Leo hii tumeswali Idi hapa na tutazungumza na watu wawili watatu ili tujue wamepokeaje Idi hii ya leo. Asalamu alaykum. Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Kwema.
Alhamdulillah.
Jina lako nani?
Jina langu naitwa Ali Mzee Muhammad.
Ali Mzee Muhammad.
Naam.
Umepokea vipi sikukuu hii ya Idi?
Alhamdulillah, sisi tunamshukuru Allah bana, tumepokea katika hali ya furaha na sisi tunamshukuru Allah, alhamdulillah, tuna furaha tele kwa Idi yetu hii, alhamdulillah.
Naam. Unawaambia nini Waislamu wenzako?
Na mimi Waislamu wenzangu wajitahidi ni kusherehekea kwa amani na wajitahidi alhamdulillah, watu hii uweze kuvaa mavazi mazuri, wasivae mavazi ya uchi kutokana na Idi hii ni Idi ya Waislamu.
Hutuba ya leo umeipokeaje?
Hutuba ni mzuri, ameongea maudhui mingi tu. Alhamdulillah, tumejifunza mingi tu na tumekumbushwa mambo mengi tu alhamdulillah.
Haya, asante, shukran. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wangu vipi hali? Habari za leo?
Salama. Nzuri tu.
Habari zaidi.
Salama, alhamdulillah.
Asante sana.
Haya, umepokeaje Idi hii ya leo?
Kwa kweli nimepokea kwa furaha sana. Nimepokea Idi hii kwa furaha sana, na bali tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuwafikishe tupate Idi nyingine, na wale wenzetu ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala wanajalia wanaumwa, Mwenyezi Mungu aondoshe mitihani yao inshallah. Naam.
Hutuba hii ya leo umepokeaje na umeifahamu vipi?
Hutuba nzuri, hutuba mzuri, na nimefahamu kwamba umma huu unahitaji kushikamana. Wanadamu wanaposhikamana basi wanapata nguvu, lakini wanapofarikiana nguvu yao inakuwa nyepesi sana. Kwa hiyo targhibu hii ya Idi hii na hutuba hii ya leo inatuonyesha kwamba watu Waislamu wanahitaji kukamatana. Wewe kitu kimoja, Waislamu wetu tutakwenda mbele na tuache firaka hizi na zitatupeleka pabaya. Haki, unapoiona haki unahitaji kuikamata, utambue kwamba hii ni haki na ushikamane na haki, uifuate haki. La ukiona bado unahitaji kurudi nyuma, kwa kweli utakuwa ni mtu wa maajabu sana. Naomba sana Waislamu tushikamane inshallah.
Haya, asante.
Asante inshallah.
Haya.
Nashukuru.
Haya, asante. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam Sheikh.
Salama.
Heri alhamdulillah.
Naam, jina
Suleiman bin Juma.
Suleiman bin Juma.
Naam.
Ulikuwa ukilirejea mara kwa mara neno lako la hii Idi ya uokovu na Idi ya ushindi. Ulikuwa unamaanisha kitu gani?
Naam. Nilikuwa ninamaanisha kwamba kuna mambo mengi katika Idi hii tukiyafanya sisi tutapata nusura na tutapata uokovu kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nilikuwa namaanisha hivyo. Mambo ni mengi sana, tukieleza pale kwenye hutuba muda ungekuwa mkubwa sana, lakini nimeyafupisha tu kwa sababu ya muda, ila kuna mambo mengi ambayo kama sisi tutayafanya basi tutapata nusura kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa cha msingi zaidi tunatakiwa tufuatilie kwenye madarisi, kwenye vitabu tuweze kujua mambo yenyewe ni yapi. Tukienda kuyafanya tutafanikiwa inshallah. Wenzetu walifanikiwa kwa sababu ya kushika hayo mambo.
Ndio. Mapokezi ya watu wa leo umeyaonaje?
Kwa kweli siwezi kujua zaidi vilivyokuwa ndani ya nafsi za watu, lakini bashasha zao na nafsi zao na sura zao zinaonyesha kwamba wamepokea vizuri na wameridhika.
Haya, asante.
Asante.
Assalamu alaikum.
wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wema.
Alhamdulillah, tunashukuru sana.
Leo tumeswali katika viwanja vyetu vya Mwanakwerekwe. Labda mpokeo wa watu ulivyowaona, je, walikuwa wengi na wamepokea vipi ni Idi hii ya leo?
Kiukweli tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa sababu tulipoanza, kwa sababu toka tunaanza harakati hizi mimi nilikuwa nashiriki katika hizi salati za uwanjani. Tulianza watu tulikuwa kidogo, kila siku tunapokwenda mbele alhamdulillah watu wanazidi na wanazidi na wanazidi zaidi. Hali ya mwaka jana sio hali ya mwaka huu. Mwaka jana watu walikuwa ni wengi, lakini tofauti na mwaka huu wamekuwa ni wengi zaidi. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atupe taufiki, kila mmoja imuingie katika moyo wake ili tufike badala ya hivi kama uwanja huu tuliouona kwamba ni mdogo sasa, basi Mwenyezi Mungu atutanulie zaidi. Na hizi kesi wanazotupangia pangia za kwamba watu wasifanye swala katika viwanja hizi, Mwenyezi Mungu ajalie tukienda katika hizi kesi, Allah awazisimishe na zishinde kesi hizi tukijaliwa insha Allah.
Sasa jina lako hujatamka?
Jina langu naitwa Omar Faki Omar.
Omar Faki Omar.
Naam.
Haya, asante, shukran. Assalamu alaikum.
Waalaikum salam.
Wema.
Alhamdulillah.
Jina lani?
Naitwa Yusuf Juma Ibrahim.
Yusuf Juma Ibrahim.
Naam.
Haya, umepokeaje hii Idi ya leo?
Hili nimeipokea vizuri alhamdulillah, mashallah, watu tumehudhuria na fikra imetoka mzuri tu. Kwa hiyo tujitahidi kuendelea na dini ili Allah atupe mafanikio mema.
Na watu mashallah wamehudhuria kwa wingi, kwa wingi tu, na tunaendelea. Allah tujalie, kila tukiendelea basi watu wazidi kufahamu, kwa sababu dini yetu ni inatakiwa kusoma, tuwasome tufahamu, ili tuende mbele inshallah.
Hutuba leo alikuwa anaitwa nani?
Anaitwa Sheikh Suleiman Mula, maarufu Mula Sheikh Suleiman.
Aliyetuswalisha?
Aliyetuswalisha kwa kweli kijana wetu simjui jina lake inshallah. Naam.
Haya, hutuba umeifahamu vipi?
Hutuba nimefahamu kwamba ina mazingatio na inatakiwa kwamba yani tuitekeleze yale ambayo tumefahamishwa ili Mwenyezi Mungu atupe rehema zake inshallah na atusamehe kwa lile ambalo tumelikusudia inshallah.
Haya, asante, shukrani.